William Ekonia Ndarusanze. Mimi kero langu ni hii hapa. Mwenyekiti wa kijiji aliwauzia na kuleta center. Aliwauzia wanavuka mpaka na maeneo ya watu.
Aliwauzia nini?
Aliwauzia maeneo ya kuweka center
Wapi?
hapo chini
Hapa Mkafigilia.
hapo Mkisagala.
Mkisaga. Kumbe kuna center hapo. Au ndio inataka kuanza?
Ndio inataka kuanza.
Aya, ndio.
Sasa aliwawauzia nikiwauliza ambao tunapakana hawajawekea mpaka. Nikaja kuuliza, je, hao watu waliouziwa mimi wakati hakunihusisha mimi niwepo katika mpaka huyo wawawekewe, watajua watu wanafikia wapi walionunua.
Na wewe hilo eneo unapakana nalo.
Nao mara
Ngoja kwanza.
ya kwanza serikali kijiji waliweka mpaka. Ile mpaka wakasikia wale ambao watakaonunua, sikuiona ile mpaka. Nilizunguka kote nikaona kuna kipande kimoja ambacho cha mpaka kilichosimikwa kiko ambacho kilichobaki kimoja. Niliwaambia wanyoshe kwenye kile eneo kile kimpaka ambacho waliosimika, wakasema haiwezekani.
Hiyo sehemu ya senta ni kipindi kirefu wananchi wakiwa wanalia tunataka senta, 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 senta. Ndugu yake mkubwa alitengeneza mkaa akachoma hiyo sehemu na msitu kaungua. Hiyo kesi tulifikisha polisi. Tulipoifikisha polisi, polisi wakamwambia mwenyekiti wa serikali usifanye hiyo kesi. Atakayeendesha kesi ni mwenyekiti wa kitongoji anayefahamu yale mazingira. Kwa hiyo kesi ikaenda mahakamani, ndio hukumu ile kesi.
Ndio.
Wakakuta nimeishinda. Sasa kutaka kumrudisha kule Kabanga polisi, yule mstaafu na ni mkuu wa kituo akasema, jamani, huyu amefungwa kipindi kirefu, kwa hiyo tumsamehe. Wakasema, je, unakubali wawe serikali ya kijiji hiji weke mpaka? Tunakubali. Ninakubali. Kweli kweli. Haya, serikali ya kijiji kapanga tarehe, wakaja wakaweka mpaka. Walipoweka mpaka, huyu kijana huyu ni ndugu yangu, siwezi nikamtati, yani ni ndugu yangu kabisa kwenye, yani ni wandani. Nani mpaka kaingoa. Alipoingoa, serikali ikaamka tena. Vipi wewe kijana wewe nani kwenye eneo karibu na eneo lake? Vipi wewe kijana, kwa nini unangoa mpaka? Na huo mpaka ambao nao usema ni yeye aliyejipandia. Yaani yeye aliyejipandia.
Tulipoazimia kwenye kikao cha halmashauri ya kijiji, tulipeleka mkutano kwenu. Mtendaji wa kijiji akatoa matangazo kwa wale wote wanaohitaji senta kupata ploti za kujenga. Mlituma maombi yenu na maombi yenu yako ofisini. Uongo? Tuliondoka na halmashauri ya kijiji kitongoji husika, tukapima yale maeneo. Tulipopima yale maeneo tukaondoka. Tulipoondoka tumeenda kuridhiana mipaka. Mwenzangu Bwana Ekonia akawa amewahi sana kung'oa mipaka ya awali ya kosa ndugu yake aliyolifanya. Tuliposhindana naye tukasema, sasa bwana, hatukujipanga kwa ajili yako wewe kutuletea vurugu. Tunaondoka hapa, tutarudi tena kuridhiana mipaka kwa gharama zako wewe. Serikali haina nafasi ya kupoteza muda. Huyu bwana mheshimiwa diwani ana safari ya kuja hapa ofisini kwangu mara 4 kama sio mara 5 kwa mtendaji wa kijiji kudai twende kumwekea mipaka pale ambako aligomesha mwenyewe. Na mimi nikasema kwa sababu wale wazee wa senta walikuwa wamegharimia uongozi wa kijiji kwenda kuridhiana mipaka, gharama ni za kwako wewe ili turudi.
Mimi nikuombe tu. Nenda na serikali yako ya kijiji kwa mara nyingine. Msimike mipaka, si ndio? Mkishasimika akisumbua tena, huyo achana naye. Mnanielewa wananchi? Sasa hivi namwombea kwa sababu bado ni mwananchi wangu na wa kwako, na ukumbuke pia mwaka huu tunaenda kwenye uchaguzi. Kwa hiyo nikuombe tu, iombe serikali yako ya kijiji kwa mara nyingine. Mwendeni pale, wewe Konia. Nakuombea hapa. Sasa akija tena uwatoe na mapanga huko. Yaani utakuwa umejaribia kabisa, si ndio wananchi? Kwa hiyo mimi nikuombe mwenyekiti, sawa? Wewe nenda tukampimie, kwa sababu ili wale wengine ambao wanahitaji kuendeleza ile center waendeleze ili kusiwe na migogoro, kwa sababu tunahitaji maendeleo sio migogoro. Si ndio wananchi?
Ili wale wengine wakatieni vizuri sasa, kila mtu ajue eneo lake aanze kulijenga, si ndio? Haiwezekani mkafikiri ni senta kubwa alafu leo eti nakosa hata ka senta hapa bwana. Eti pale naona mkafikiri wana kisenta eti kimeshaanza, lakini hapa Mkisagara sioni senta, kila siku napita mbio. Kuna siku gari zinatuharibikia, mtu nakosa pa kunywa soda.